Faqalat Ummu Salama, Ummu Salama akasema fakaifa yasna'na an-nisa'u bidhuyulihinna radiyallahu anha, asema na wanawake na ile mikia yao watafanya nini, kwa sababu nguo zao walikuwa wakiziburuta. Qala yurkhina shibran, akasema waongeze chini shiburi moja, shiburi moja. Faqalat idhan tankashifu aqdamuhunna, wanawake wale wako wapi na maneno haya? Asema nyayo zao zitaonekana, nyayo zao zitaonekana. Leo muona mtoto wa kike amevaa waita hijabu, sio fahamu, yani kavaa buibui chini kisha juu amfunika kitambara. Hii ni ile kutoa lawama tu, sije nikaambiwa sikuvaa. Hii yaitwa kutoa lawama, lakini hii si jilbab shar'i. Na wengi katika wanawake hawajui, waona kile kitambara cha juu nkivaa ndo ashajistiri. Uongo, wewe uko uchi. Kasiyat ariyat ndio nyinyi. Jilbab ya mwanamke wa Kiislamu yatoka juu yashuka chini, kuanzia kwenye kichwa kushuka chini, si eti kibuibui chini kama kanzu ya mwanamume alafu hapa juu amejifunga tu waita hijabu. Basi amfunga hiyo hijabu yake, mara kiinama shingo yaonekana, mara yafungua nywele zaonekana. Hii si jilbab shar'i. Mwanzo hii hata wenyewe huiti jilbab. Wako wapi na yudnina alayhinna min jalabibihin? Hii aya Qur'an. Mwanamke akivaa vile, yule bwana shekha, akabandikwa jina la shekha na haitwi shekha. Kwa nini? Kama vile mwanamume aitwa shekhe na shekha yule. Umeona avaa vipi? Avaa jilbabu yule. Sasa hawa wanaovaa namna hii wako wapi na maneno haya ya wakeze Mtume sallama, ummahatil mu'minin? Wana hofu mpaka katika nguo zao wakiongeza shiburi, pengine akinyanyua mguu, mguu wake utaonekana. Habillah alik, hata ukiona nyayo kule ndo nini? Sasa ikiwa nyayo aogope ionekane, ataonekana kitu kingine huyo? Haonekani chochote. Na yeye ni umma katika ummahatil mu'minin. Yarhamkallah. Sema maneno haya. Faqalat idhan tankashifu aqdamuhunna, nyayo zao zitaonekana. Qala fayurkhina dhira'an wala yazidna alayhi, basi waongeze dhiraa moja. Wadhiraa min almirfaqi ila atraf alasabi', dhiraa ni kuanzia kwenye kisukusuku mpaka kwenye ncha za vidole. Kwa hivyo wanawake wa kisahaba walikuwa wakiburuta nguo yao kiasi hiki. Lau kama leo atavaa mwanamke namna atambua nini? Salala, yuko nyuma kweli kweli, huyu yuko nyuma sana. Watu wako wapi? Watu wapanda panda juu kule, washuka chini. Maana kila siku zikienda watu wazidi kupanda juu, wapanda wakipanda. Lakini wallahi lau kama wangelijua adhabu Allah subhanahu wa ta'ala aliyoandalia mutabarrijat, wasingefanya kitendo. Sasa kuna huku chini na kuna kwingine. Sasa huko kuvaa hizo zita hijabu ndio wanazovalishwa watoto kuanzia kiwa. Alafu angalieni sisi wenyewe katika malezi yetu, mtoto mpaka yafika miaka 8 9, mtu yuona ni binti mdogo sana, avalishwa jinzi kipaipu, mtoto mdogo juu hajifuniki nywele, akitoka atembea wazi. Kwa nini? Sababu bado mdogo. Nani alikwambia mdogo? Ndio atakavyokulia hivyo, na akiwa mkubwa hataona umuhimu wa kuvaa nini hijab shar'i, ikiwa wamlea katika hali kama hiyo. Kwa watu wachunge katika malezi yao wanaolea banati zao, haswa katika asri tunaoishi ambayo subhanallah, yani shetani ameweza kuwahadaa wengi katika wanawake wakawa watembea uchi, lakini wao wajiona wamevaa yale yale aliyozungumza Mtume sallama, nisaun kasiyat ariyat. Falmar'atu ma'muratun bisitri, mwanamke ameamrishwa kujistiri. Wa huwa yu'addu siyanatan laha wa hifadhan 'an an-nadharat al-athima al-khati'a. Na hili jambo la kujistiri ni kwa sababu ya kumuhifadhi yule mwanamke kutokamana na mitizamo miovu ya makosa. Falidha umirat bi an turkhiya thawbaha hadha al-irkha, akaamrishwa Kushukisha nguo yake namna hii iliyotajwa hapa katika hii hadithi. Wa in kana thawbu qad ya'ridu lahu ba'd alwasakh lakin almaslahata fi sitri qadamayha akbar wa arjahu. Pamoja na kuwa ile nguo huenda ikachafuka sababu ya buruta nguo yake, lakini sheria ikaangalia maslaha makubwa zaidi ambayo ni maslaha ya nini? Ya stara ya yule mwanamke, ili apate kustirika.